Ni kuambia wabaya waache ubaya. Ubaya hauombewi mtu aache. Nimewambia hivi, Yesu kama ubaya na wabaya, kama ubaya na wabaya, unaombea wabaya waache ubaya. Yesu alipokuwa kule mbinguni kulikuwa jirani sana na Mungu, asingekuja duniani, angeomba Mungu kule kule. Mungu, naombea marais, naombea mawaziri, naombea wabunge na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kwa sababu sisi ndio tulioagiza watakatifu wasiombeage mamlaka, na waombea waovu wote waache uovu katika jina la Yesu. Ninafunga milimani. Yesu angefunga au angeomba kule kule mbinguni. Kilichomleta duniani, alileta system ya uungu au ya Ukristo, kwamba mwanadamu alianza kufanya mabaya kwa kuambiwa hayana madhara. Mwanadamu ataacha mabaya kwa kuambiwa yana madhara. Kwa hiyo lazima utokee mtu ambaye utakuwa ukiongea haya ni mabaya. Ukristo ni kuongea ubaya wa wabaya. Ukristo ni kuyaongea mabaya kwa sura yalivyo mabaya. Ndio maana Ukristo ni kifo. Ndio maana Ukristo ni uadui na wabaya, ni uadui na waovu. Ukiwa Mkristo kabisa kabisa, waziri mwizi atakuchukia. Ukiwa Mkristo kabisa kabisa, rais mwizi, rais mwenye uonezi atakuchukia. Ukiwa Mkristo kabisa kabisa, serikali dhalimu itakuchukia, na sio itakuchukia tu, serikali dhalimu itatafuta usiku na mchana kutafuta kukuua, kutafuta kukutesa, kwa sababu Ukristo ni kuongea tabia za waovu sawa na zilivyo na madhara kwa mtu mwingine. Ni kuambia muovu aina yote ya kwamba akiiba fedha kwa sura kama hii anasababisha kuonekane kwenye serikali hakuna fedha, na ndipo wanakaa na kuanza kutunga mitozo na miushuru ya kila namna. Miushuru na mitozo inapokuwa, watu wanashindwa kuihimili, wanalazimika kutoa rushwa ama kupitisha kwa siri. Ndipo hapo panakosekana tabia njema, panakosekana watu wema. Karibu kila mtu anaanza kujifunza maovu, anaanza kujifunza uovu ili apate kusurvive. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima upite katikati, useme kwamba matumizi 1 2 3 hapana, kujenga ikulu Dodoma na kubaki Dar es Salaam, serikali kutoka Dodoma kila mara kwenda ikulu Dodoma Dar es Salaam, mnaongeza wingi wa matumizi, na matumizi yanapoongezeka bajeti kila wakati kwenye serikali itakuwa kama haitoshi, na ndipo mtakuwa mnabuni kukopa kopa ovyo, mtakuwa mnabuni mitozo ya kila namna, kwa sababu hamuna maarifa katika kutumia. Nyie kila kinachopatikana ni kukitawanya ovyo ovyo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ukristo ni kukemea kila uovu, uovu unaoleta madhara, kwa sababu uovu ni kitendo kinachosababisha watu wengine waumie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tabia za Kikristo hazikufanyi ushinde kwa kuomba milimani, kwa kufunga ili Yesu atukumbuke. Atukumbuke. Ukristo ni kifo. Ukristo kabisa kabisa ni kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Hauyaondoi maovu, hauyaondoi mabaya kwa kuomba. Yesu angeomba kule kule mbinguni kwamba Bwana wasafishe waovu, ama hata alipokuja hapa duniani asingezunguka Galilaya, asingezunguka Kapernaumu, asingezunguka Yerusalemu, asingezunguka Bethlehem, asingeenda na huku na kule, angeenda mlimani tu akaomba. Na huenda alikuwa na nafasi nzuri ya Ni kusema ubaya, kusema hili hapana, hata msipofanya, lakini hili sio sawa, hili lina madhara. Ukisikia neno ubaya, maanake namna yoyote isiyo bora. Unapoiona namna yoyote iliyo bora kuliko inayoendelea, maanake ile nyingine ni ubaya. Ule ubaya unatakiwa kuongelea. Na serikali yoyote dhalimu haiwezi kapenda Mkristo kabisa. Serikali yoyote, waziri yoyote dhalimu, akiwa malaya kwa namna yoyote, akiwa mlevi kwa namna yoyote, hiyo ndio niwaambie, waziri yoyote, rais yoyote, mbunge yoyote, akiwa na umalaya kwa namna yoyote, akiwa na ulevi kwa namna yoyote, hawezi akampenda Mkristo. Atakuwa na uadui na Mkristo, kwa sababu Mkristo ataongea waziwazi kwamba ukinywa pombe utasaini mikataba ovyo ovyo. Biblia inasema ya kwamba utaona mambo mageni. Utaona mambo mageni kwenye makaratasi. Utasaini chochote kile ukishakuwa unakunywa pombe. Ukishakuwa malaya, unazini ovyo na mabamedi, unazini ovyo na vyanamuziki vya Bongo Flava, vyanamuziki viigizaji, vimalaya malaya vingi vilivyoko barabarani. Ukiwa unazini, Biblia imesema azinie na mwanamke hutokwa na akili kabisa. Hata mashetani wao wazungu wanapowapata vizuri, mara nyingi huwasogezea zinaa, huwasogezea wanawake wakitaka wapate siri zozote za nchi yao na ubovu kwenye eneo lolote. Mara nyingi hutumia wanawake, hutumia zinaa. Na Ukristo na Mkristo lazima utokee hadharani useme kwamba iwe iwavyo kwa mtawala yoyote na mwenye mamlaka yoyote, mwenye tabia zozote za kimalaya, hauna dhamira yoyote ya kuweza kulikomboa taifa na kukomboa watu wa Mungu. Hauwezi ukawasaidia kwa chochote, hauwezi ukawa na huruma kwa chochote, kwa sababu kwa vyote vile unavyofanya umalaya na mabamedi na wazinzi wa barabarani, umo kwenye mahoteli, mke wako akigundua anaumia, watoto wako wakiona wanaumia, na wewe unawadhalilisha. Ikiwa huwezi kujali maumivu ya watoto wako, hauwezi ukajali maumivu ya mke wako, hali kadhalika hauwezi ukajali mtu ambaye sio wa kabila lako au sio wa ukoo wako na kadhalika. Ukiwa Mkristo unatakiwa uongee hayo pasipo kumung'unya maneno, unaongea wazi wazi. Ukristo ni kifo, ndio maana Kristo alikufa. Ukristo sio kuomba, Ukristo ni kuongea, Ukristo ni kukemea, Ukristo ni kusema, Ukristo ni kukataa. Likiweko jambo baya kataa, likiweko jambo ambalo haliko sawa kataa, liwe kwa diwani kataa, liwe kwa rais kataa, liwe kwa mbunge kataa, liwe kwa wanakijiji kataa, liwe kwa serikali yako kataa. Jambo lolote ni kukataa. Ukristo ni kukataa maovu. Kuwa Mkristo ni kuvaa bomu ambayo alivaa Yesu Kristo. Alikatisha kila mahala. Alipoona unafiki wa Mafarisayo alikataa. Aliwaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, mlio kama makaburi, mnayapamba kwa nje, lakini ndani yamejaa mifupa. Na ninyi kwa nje mnaonekana wema, lakini kwa ndani mmejaa hila, mmejaa ubaya wa moyo, mmejaa udanganyifu, mmejaa uharibifu na kadhalika. Haleluya! Yesu na watu wa Mungu wote waliokuja kutengeneza njia ya Yesu akina Yohana, walipofika kila mahala, walipomwona TRA walimnyoshea moja kwa moja mkono, walimwambia usitoze zaidi ya kiwango kilichowekwa, usitoze zaidi. Hawakuinua mikono kumwombea TRA, walimkemea TRA, walimkemea mtoza ushuru. Haleluya! Walimkemea, walimkemea. Walipomkuta askari walimkemea, walimkemea, walimwambia usiwashtaki watu kwa uongo, tosheka na mishahara yako. Walipowakuta Mafarisayo waliwakemea, walimwambia kwamba mnafunga milango ya watu, nyinyi mnasimama mlangoni, mnawazuia wanaotaka kuingia. Ninyi ni wanafiki, wana wa Mnaishi ni kubeba Biblia mkononi. Mnachojua ni Ukristo, mnaishi ni kubeba Biblia mkononi na kuomba. Hapana, Ukristo ni kujiingiza katikati ya kifo kwa kuongea ubaya wa wabaya. Tangu nyakati zote za Biblia, hata wakati wa Yohana Mbatizaji, kila aliyeongea ubaya wa wabaya hakuwa salama katika dunia. Na kuenzi Ukristo ama kuvaa picha ya Ukristo ni kwa kiumbe unayeweza kuongea ubaya. Haleluya. Ni kwa kiumbe unayeweza kuongea ubaya wa wabaya. Yesu asifiwe. Hebu tusome andiko linalozungumza neema. Nikujulishe neema. Neema sio wenda wazimu huu unaoona sasa hivi. Tito 1. Neema sio wenda wazimu huu unaoona sasa hivi. Hata kama unasema si tutaingia kwa neema, si tutashinda kwa neema. Neema sio wenda wazimu. Neema sio wenda wazimu huu unaosikia sasa hivi, unaoona sasa hivi. Tito 1 mstari wa 11.
Tito 1 mstari wa 11
11 inasemaje?
anasema hao wanapindua watu wa nyumba nzima.
Hapana. Tito 2:11. Tito 2:11.
Tito 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya
Anasemaje? Nayo inafanyaje? Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
Endelea.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo
Tukilitumainia tumaini lenye baraka na mafunuo.
ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Ndio. Ndio. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu,
ili atukomboe na maasi yote.
atukomboe na maasi mangapi? Sasa kwa njia gani anatuokoa na maasi? Yesu hakuja kuokoa tu kama kicheche sui mwewe anavyonyakua kikuku, nimekiokoa, nimekiokoa, nimekiokoa. Hapana, alikuja kutuokoa na maasi yote kwa kutukemea, kwa kutukaripia, kwa kutuambia acha hili na madhara haya. Ndio maana alisema umtendealo mwingine tenda lile ambalo hutaki utendewe wewe, kwa sababu lile jambo sawa na litakavyo ambavyo ungejisikia wewe, jua mwingine ndivyo atakavyojisikia. Yesu hakuja kuokoa na kukomboa kama mnavyoaminishwa na kumezeshwa na mashetani wazungu kwamba alitukomboa. Hapana, alipotukomboa na kubatilisha maasi, manake yale maasi alitukemea, akasema hilo jambo kama vile ambavyo wewe usingetaka ufanyiwe, usimfanyie mtu mwingine. Upandacho wewe utakivuna. Yote hayo alikuwa anajaribu kuonyesha hatari ya maasi unayoweza ukawa unayafanya, na ndio maana alikuwa anajaribu kusema kila neno ya kwamba ukipandacho utakivuna. Haleluya! Yesu hakukomboa kwa kunyakua kama mwewe anavyonyakua kifaranga cha kuku. Yesu alitukomboa kwa kutuonyesha njia, kwa kutuonyesha mfumo wa wanadamu kuishi, kwamba mwanadamu jambo moja mbili tatu hutakiwi kufanya, maeneo moja mbili tatu hutakiwi kukaa. Ndio maana Paulo anamwambia Tito ya kwamba neema iokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatukataza ubaya. Inatukataza nini? Ubaya, ili tujitenge na tamaa zote za dunia hii, tuishi kwa haki, tuishi kwa utauwa. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie jirani yako, Ukristo ni kukataa ubaya na kuongea ubaya na kukemea ubaya. Neema huja ili Inawazuia kufanya mabaya, kuishi kwa kiasi, kuishi kwa haki, kuishi kwa kuepuka uovu.
Kufanya mabaya, kuishi kwa kiasi, kuishi kwa haki, kuishi kwa kuepuka uovu.
Hiyo ndio neema, neema itokayo kwa Mungu.
Hiyo ndio neema, neema itokayo kwa Mungu.
Hii nyingine inayoacha vya kina mama vinavaa misuruali, utafikiri vipepo vimetoka kuzimu.
Hii nyingine inayoacha ya kina mama vinavaa misuruali, utafikiri vimetoka kuzimu.
Hiyo ni neema ya wazungu.
Hiyo ni neema ya wazungu.
Neema inayoacha vijana vinadoa ndenge, utafikiri vimapepo vimetoka kuzimu.
Neema inayoacha vijana vinatoa denge, utafikiri ni mapepo vimetoka kuzimu.
Hiyo ni neema ya wazungu.
Hiyo ni neema ya wazungu.
Neema inayoacha vijana kwa wanawake, wanaume kwa wanawake, wanavaa vinguo vimechanika chanika kwenye magoti ama kwenye mapaja, wanatembea, utafikiri mapepo, utafikiri ni mazimu, ni mizimu imetoka kuzimu.
Neema inayoacha vijana kwa wanawake, wanawake kwa wanawake, wanavaa vinguo vimechanika chanika kwenye magoti ama kwenye mapaja, wanatembea, utafikiri ni mapepo, utafikiri ni mizimu imetoka kuzimu.
Wanasema kwa neema tu.
Wanasema kwa neema tu.
Hiyo neema ni ya wazungu.
Hiyo neema ni ya wazungu.
Neema iokoayo kutoka kwa Jehova yenyewe inatuzuia kutenda mabaya na kutembea katika tamaa za dunia hii na katika maovu ya aina yoyote.
Neema iokoayo kutoka kwa Jehova yenyewe inatuzuia kutenda mabaya na kutembea katika tamaa za dunia hii na katika maovu ya aina yoyote.
Neema iokoayo huwa inakataza mabaya, inazuia kufanya mabaya.
Neema iokoayo huwa inakataza mabaya, inazuia kufanya mabaya.
Hiyo ndio neema ya Mungu.
Hiyo ndio neema ya Mungu.
Neema ya wazungu inakuacha kuishi vyovyote, lakini unaenda kumwona Mungu.
Neema ya wazungu inakuacha kuishi vyovyote, lakini unaenda kumwona Mungu.
Huyo Mungu ni wao wenyewe.
Huyo Mungu ni wao wenyewe.
Huyo ni Mungu wa kizungu.
Huyo ni Mungu wa kizungu.
Mungu mwenyewe ni Mungu wa haki.
Mungu mwenyewe ni Mungu wa haki.
Watu wake ni watu wa haki.
Watu wake ni watu wa haki.
Haleluya, haleluya. Neema iokoayo, neema inayofanya nini? Inayookoa imefunuliwa kwa watu wote. Inapofunuliwa, inafunuliwa ili kukataza uovu. Inafunuliwa ili kukataza nini? Hebu rudia ule mstari, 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 mstari wa 11, rudia. Tito.
Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Ndio.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Iwaokoayo wanadamu ngapi? Ehe. Eh. Inafanyaje ile neema?
Inatufundisha kukataa ubaya.
Inafanyaje neema?
Inatufundisha kukataa ubaya.
Inafanyaje neema?
Inatufundisha kukataa ubaya.
Haleluya. Inatufundisha kukataa nini? Haituachi tu tutaenda mbinguni. Hiyo neema ni ya wazungu, ni shetani inayopitishia neema hiyo kwenye vyuo vya Biblia. Lakini neema ya Jehova inatufundisha kukataa ubaya. Na ukiendelea kusoma hapo mbele utanielewa. Sio tu inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha tukimaliza kukataa ubaya, halafu tuanze kukemea na kukaripia ubaya kwenye kila eneo. Andiko iliko hapo hapo nitakusomea. Bwana Yesu asifiwe. Sio inatukataza kukataa ubaya, inatufundisha kukataa ubaya, halafu tu tumekaa tu hivi, si tumekataa ubaya. Hapana, tumekataa ubaya, lakini lazima tupite soko kwa soko, mji kwa mji, mtandao kwa mtandao, tuweze kupiga kelele, tuseme jambo hili ni baya. Kila inapotendeka jambo lolote baya, anafanya mwanadamu aina yote, hata kama wengine wanamuona ni Mungu, hata kama wengine wanasema kwamba ukimgusa huyu kusema hili baya, ameshawahi kunyonga wengi. Ndio maana nakwambia Ukristo ni kifo. Yesu alikufa kwa sababu ya kuambia wabaya waache mabaya. Yohana alikufa kwa sababu ya kuambia wabaya waache mabaya. Mitume waliteswa kwa sababu ya kuambia wabaya waache wabaya. Paulo na Sila walikamatwa wakatiwa gerezani kwa sababu Ya watu kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi. Kile kinguvu kilichokuwa kinalaghai watu, kile kipepo kilichokuwa kinalaghai watu. Paulo hakusema wewe kijakazi, alisema ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kwa sababu hiyo hiyo Paulo akakamatwa, akaburutwa masokoni, akatandikwa fimbo, akapelekwa magerezani. Nataka nikwambie, kwa sehemu kubwa watu wa Mungu walipata mabaya kwa sababu ya kukataa mabaya na kukataa ubaya. Huo ndio Ukristo. Ukristo ni kupigia kelele ubinadamu, ni kupigia kelele ubinadamu, kuambia wanadamu ubinadamu ni kitu gani. Ubinadamu ni kuto kufanya lile ambalo wewe ukifanyiwa utaumia. Huo ndio ubinadamu. Yaani kufikiria kwamba jambo hili mimi nikifanyiwa, mimi kama mimi nitaumia, hilo jambo usimfanyie mtu mwingine. Na ukiwa unamfanyia mtu mwingine wakuulize kwamba je, hivi uliofanya kwa huyu na wewe ukifanya utajisikiaje? Hiyo ndio kazi ya mhubiri, kwenda kuwauliza watu juu ya uvaaji wanaovaa, kwamba hivi mama yako mzazi akivaa kama hivi utajisikiaje? Babako mzazi akivaa kama hivi utajisikiaje? Mtoto wako akivaa kama hivi unacheza muziki, unasema Raymond, Raymond, vibinti mmevaa uchi pale, watoto wako akivaa kama hivi utajisikiaje? Unasema Ray C, unasema Ray JD, si unasema Isabella, si nani waimbaji wa kike wale? Wa sasa hivi ndio mnawajua, msifanye mnavunga. Akina Nandy, akina Zuchu. Kazi ya mhubiri, sikiliza nikwambie, kazi ya mhubiri ni kumwambia waziri yoyote wa utamaduni, waziri yoyote aliyekwenda kwenye show ya Nandy, waziri yoyote aliyekwenda kwenye show ya Zuchu, waziri yoyote, ni kumwambia personal moja kwa moja kwamba wewe kama mtoto wako akivaa kama hivi utajisikiaje? Ikiwa utachukia mtoto wako kushikwashikwa matako na vijana kama hivi, kama waziri simama moja kwa moja, mwambie Nandy, mama vijana wasikushikeshike matako, usiache mapaja wazi. Kazi ya mhubiri ni kuongea ubaya. Haleluya. Unamwambia kabisa huyo waziri, unamwambia kabisa huyo rais kwamba uliomba, ulisema utaenda kusimamia yale ambayo binadamu wanataka yao. Mbona sasa hivi wewe mwenyewe uko hapo unachekelea matako ya Shilole yako nje. Matako ya Shilole anainua hivi, skin tight ya ndani inaonekana, matako yake, chupi yake ya ndani inaonekana. Hewe waziri, kama uliomba nafasi ya kwamba utaenda kusimamia ubinadamu, mimi mtu wa Mungu nakukumbusha, mimi mtu wa Mungu nakwambia ya kwamba unavyomwacha Shilole, unavyomwacha Nandy, unavyomwacha Zuchu, matako yake yanakuwa nje, vijana wanashikashika. Ujue vijana wanahalalisha kwanza kushika na watoto wengine, na wale watoto nao wanaanza kuona kushikwashikwa makalio na mapaja na vijana hakuna tatizo. Kwa hiyo mtu wa Mungu nasimama, hata kama wazungu wanaowapa mamlaka wananyamaza, lakini mimi sauti ya Bwana na Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli nasimama. Ukristo ni kukataa ubaya. Neema ya Mungu ni kukataa ubaya. Neema ya Mungu ni kukataa mabaya. Neema ya Mungu ni kukataa ubaya, ya kufundisha kukataa mabaya. Lakini namba mbili inatuambia twende tukakaripie, twende tukaonye bila kudharauliwa na mtu wa aina yoyote. Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nimeongea na wapongeza mliojaribu kutikisa kitu kinachoitwa ushoga. Mimi nimeongea, nimesema kina mama mnaongea humo mabungeni humo, mnasema watoto wetu wataharibika, wakati nyie wenyewe wanawake wenyewe mnaongea mabungeni, mnaenda kutoa sehemu ya mavi kwa waume zenu na vibaka mnaozini nao. Wale vibaka wakisha zini kwenye sehemu ya mavi pale, na wenyewe wataenda kuzini na mwanaume mwingine yoyote, kwa sababu mavi ni yale yale, pakunyea ni pale pale. Alichokisikia kwa mwanamke ndicho atakachoenda kukisikia kwa mwanaume. Na ni madamu umesifia kwamba tulivyofanyana, tulivyozini sehemu ya kunyea, nimejisikia vizuri, ataenda kufanya na kwa mtu mwingine, na yeye mwenyewe ataanza kutaka walau asikie ulichojisikia.
Na walawiti. Kwa hiyo unapozini kwenye mavi, wewe ni mlawiti na mfilaji, na huo ndio ushoga. Hiyo inatakiwa inyoshwe peupe kwamba wabunge wanawake wengi kwa vyovyote vile mnafanya uzinaa na ufilaji kwenye mavi yenu na waume zenu, alafu mnatoka huko barabarani mnaanza kusema ushoga ushoga, wakati wenyewe mnafanya ufilaji wa aina hiyo. Ufilaji wa aina hiyo mnaruhusu kufilwa, mnaruhusu kuingiliwa kinyume cha maumbile. Mnasema wazungu wanasema ni starehe, lakini mtu wa Mungu nasimama nasema kuzini ama kufilwa ama kugeuza sehemu ya nyuma, sehemu ya mavi na kuruhusu mwanaume akuingilie, hilo ni chukizo kwa Jehova aliye hai. Hilo ni chukizo kwa Jehova aliye hai. Uwe ni mbunge, ni chukizo kwa Jehova aliye hai. Tena nakuonya kwamba hauna hata haki ya kupiga kelele kukataa ushoga, kwa sababu wewe mwenyewe ni shoga namba moja. Kama sivyo, na mkathibitishe. Wote wabunge nendeni mkapime, wote akina mama mwende mkapime, pakaonekane penye mavi yenu kama pako sawasawa. Kama pako sawasawa, nyie ndo namba moja, mnatakiwa mchukuliwe hatua. Kama sivyo, wote mwingie kutubu kwa Jehova na kugeuka na kuacha njia mbaya na kuacha sauti ya Bwana ndio inayotawala na jina lake limeinuliwa milele katika jina la Yesu. Sema amen. Kabla sijaendelea kusoma hiyo neno, nikusomea Wakorintho wa kwanza sura 6. Inakataa ufilaji. Hebu mwambie jirani yako Biblia inakataa ufilaji. Mwambie jirani yako ufilaji au ufilwaji ndio ushoga. Ufilaji au ufilwaji ndio ushoga. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 9. Soma haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 2 anasema,
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Ndio.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wafilaji, walawiti.
na unasikia? Wafilaji na walawiti. Sasa kwepea kokote. Kwepea kokote. Mimi nakwambia kuzini kwenye mavi ndio ufilaji, ndio ulawiti. Na kwa taarifa yako, vingine vyote tumetofautiana, lakini penye mavi palivyo pa mwanaume ndio palivyo pa mwanamke. Vyote tumetofautiana, vingine vingi tumetofautiana, ila penye mavi palivyo pa mwanaume ndivyo palivyo pa mwanamke. Kwa hiyo ukienda kuzini penye mavi pa mwanamke, ujue pa mwanaume utahalalisha. Alafu kama kichwani mwako kutakwambia mbona itakuwa najisikia vizuri, mbona ametulia, mbona na yeye ni kama najisikia vizuri. Kwanza kwenye zinaa kwa ujumla hakuna cha kujisikia vizuri wala nini. Kwa sehemu kubwa ni maumivu mwanzo mwisho, ila kwa sababu ni kitu kilichozungumzwa sana, wazungu wakavuruga kichwa. Kwa hiyo ndo yani nyie tusie tukajivuruga. Nani mkavuruga? Kwa taarifa yenu, wanawake kwa wanaume, mna vidonda kwenye mnachoita sehemu za siri kwa sababu ya mnachoita zinaa. Mna vidonda hasa mnaofanya mara kwa mara, mna vidonda. Hiyo tafsiri ni kwamba hiyo sio starehe, yale ni maumivu. Wengi mna miuvimbe ya ajabu ajabu, wengi mnakwenda kutibiwa mara kwa mara kwa sababu ya kufanya mara kwa mara. It means ile sio starehe. Kile ni moja ya kitu ambacho kinaitwa starehe kwa sababu mmevurugwa akili. Sasa mmeacha kufanya kwenye hilo eneo ambalo kwa sehemu kubwa bado mnapata mividonda, mnaenda kufanya na kwenye mavi. Mwisho wa siku penye mavi, mavi yanatoka peke yake peke yake, mnavaa mipampasi, mko huko mnasema mnatuwakilisha. Yesu asifiwe. Mnacheka Unaishi kujisikia umejisikia kwa sababu sasa ni wazungu wanaonyesha kwenye TikTok, wanaonyesha kwenye Instagram, wanaonyesha kwenye Facebook, kwenye YouTube. Ni kengine kanafanya kama kamejisikia vizuri, na wewe ukifanya unaumia, lakini unafanya kama unajisikia vizuri, kwa sababu unataka ulivute na shetani lensu lipeleke shimoni. Unaposikia vizuri unasema ila huyu mbona ni kama naye anajisikia vizuri, na mimi nitaenda kuruhusu walau siku moja tu nione Efraimu akinifanya. Yesu asifiwe. Mnaongea, nimeshangaa mpaka kina Mwamposa eti wanakemea ushoga. Sasa wewe una mizambi mingapi humo ndani? Mijitu yako ipo ipo tu na wewe unakemea ushoga. Ndio umeiona dhambi ya ushoga. Yaani unakuwa pa kudanja wakujue ni mhubiri. Uhubiri ni kukomaa, ni kukaza uso, ni kukaza neno, kumwambia mzinzi hapana, kumwambia mwizi hapana, kumwambia mla rushwa acha, sio kumwombea ama kumkanyagisha mafuta, ni kumwambia acha, kumwonyesha vile mwingine anaumia ukimwibia, kumwonyesha vile mwingine anaumia ukimfanyia hilo unalofanya. Huko ndio kuhubiri. Akina Mwamposa nao wanasema ushoga tunakataza. We mnadandia kagari kwa mbele na nyie sasa mmeshaanza kujua dhambi ili muonekanepo na nyie mwahi kusema dhambi. Kinakuja kibinti kimetoka kusini, kimetoka Mr. Right, kinaenda Mr. Right, kinachukua mafuta, kinakanyaga kwenye mafuta Mr. Right kikapate mchumba. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Haleluya! Binti atafuti wachumba wa kumchumbia. Tangu nyakati za Biblia, binti anayejilinda kwa njia ya neno la Jehova, binti aliyetafuta na kusakwa kwa gharama za kila namna, haendi kuombewa ili apate mchumba. Haleluya! Akina Mwamposa sasa hivi wanaombea, wanakemea ushoga. Sasa hili dili. Kwa nini wahubiri wengi hawasomi andiko linalosoma ufilaji na ulawiti? Kwa nini hawasomi? Namba moja, wao wenyewe ni mishoga, wao wenyewe wanafira wake zao. Na akifira mke wake akimwona mwimba praise, mpiga vyombo, anapiga suruali imetumbukia penye matako hapa, anaona tu mwe mwe, wao na penye mavi pengine pale, penye mavi pengine pale. Ukristo ni kukemea ubaya, kukemea ubaya, ubaya wote. Na ndio maana nikisema kama hivi utasikia baadaye huna tafsiri sasa, huna tafsiri. Lele. Tendo la ndoa sio kuzini. Inategemea umesoma Biblia upande upi. Inategemea umesoma Biblia kwa msaada wa nani. Naweza nikakusomea Biblia ambayo mke na mume kujamiana kunaitwa kuzini. Inategemea unasoma Biblia kwa msaada wa nani, kwa mlengo wa nani. Jina la Bwana libarikiwe. Tendo la ndoa hujalitoa kwenye Biblia, umelitoa kwa wazungu. Kile kitendo kwa mujibu wa Biblia, kwa maelezo ya Biblia, Biblia ilipokomea, Biblia imekiita zinaa.